Shalom mtu wa Mungu, umekuwa ukijiuliza maswali mengi kuhusu huduma ya The New Covenant. Karibu nikujuze kuhusu The New Covenant. Huduma hii ilianzishwa tarehe 15 Agosti 2024 na mtumishi wa Mungu mwinjilisti Stephen Michael Jacob, ikiwa na kusudi la kuleta mwamko mpya wa kiroho katika kizazi cha sasa. Katika dunia yenye changamoto nyingi, The New Covenant imekuja kuinua watu watakaoishi katika kusudi la Mungu na kutambua utambulisho wao ndani ya Kristo.
Pia usahau The New Covenant ina programu mbalimbali kwa ajili ya kukuza vipawa vya watu ikiwemo Be Born Again. Hii ni programu mahususi na maalum haswa kwa waongofu wapya ambayo inawasaidia kuwajengea misingi ya imani baada ya kuokoka mpaka atapoweza kujisimamia wenyewe. Programu nyingine inaitwa Divine and International Revival Ministry. Hii ni programu maalum na mahususi zaidi kwa ajili ya huduma nje ya Tanzania. Programu nyingine inaitwa Gospel and Revival Campaign. Hii ni programu maalum na mahususi zaidi kwa ajili ya maandalizi ya mikutano, makongamano pamoja na vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika ndani ya huduma. Na programu nyingine inaitwa Activate Power in the House of Prayer. The New Covenant hapa ilipo na kule inakoenda, msingi wake ni katika maombi. Na programu nyingine inaitwa Mentorship Program. Hii ni programu mahsusi na maalum zaidi kwa ajili ya kukuza na kulewa vipawa mbalimbali kwa ajili ya watumishi waliopo katika huduma.
Jiunge nasi leo ukue kiroho. Tambua kusudi lako, uishi maisha ambayo Mungu amekukusudia.
Usisahau kutufuatilia katika social media zote kwa jina la The New Covenant. Lakini pia usiache kulike, kucomment, kufollow pamoja na kushare.
The New Covenant, Chosen Generation, Royal Priesthood, Holy Nation, Peculiar People.